Heri ya Maulidi mtazamaji wangu, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Elisha Elia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa dini kusimamia waumini wao kuwa na umoja, mshikamano katika kudumisha amani na utulivu hapa nchini. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika baraza la Maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuongeza kuwa serikali inatambua mchango unaotolewa na viongozi wa dini katika kuleta maendeleo kwenye taifa. Tujiunge na mwandishi wetu Tatu Abdalla kwa taarifa zaidi.
Kwa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote, ambapo wanaungana pamoja kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Maka nchini Saudi Arabia. Maulidi hayo kitaifa yamefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo katika baraza la Maulid Waislamu walisherehekea hivi. Kisha dua ikafungua baraza hilo la Maulid na baadaye Quran tukufu ikasomwa.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahizna bi'ayni inayatika haythuma kunna ya 'aziman yurja likulli 'azim kullu amrin 'azim qad ahata bina yazulu bihaqqik ya 'azim ya 'azim ya 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Mgeni rasmi katika baraza la Maulid ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye ametumia hadhara hii kuwakumbusha viongozi wa dini dhamana walionayo.
Wito wangu kwenu na kama viongozi wa dini ni kwamba endeleeni kuiongoza jamii hii ielewe umuhimu wa kumcha Mungu kama silaha ya kutuletea amani na utulivu katika nchi yetu, na kama ambavyo nimeeleza hapo nyuma, tusikubali kuwa na jamii ambayo haina mapenzi na Mwenyezi Mungu. Jengeni imani ya waumini wema ili na makundi mengine makubwa na wale wote waweze kutufata kama eneo la mfano kwa sisi wacha Mungu. Pia tuiongoze jamii iishi kwa kuzingatia uhuru ambao serikali yetu kupitia katiba yake imetupatia ya kuabudu bila vikwazo. Tunahitaji amani, tunahitaji utulivu. Tuwaongoze waumini wetu katika kudumisha amani, utulivu katika nchi yetu.
Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali ameiomba serikali kushirikisha viongozi wa madhehebu ya dini na taasisi zake kuwa na mamlaka katika jamii wanazoishi.
Niombe serikali vile vile kutambua mchango wa viongozi wa dini na taasisi zao. Hili jambo muhimu kwamba serikali tunaiomba itambue mchango wa viongozi wa kidini na taasisi zao katika kuchangia amani na utulivu katika nchi na maendeleo katika sekta mbalimbali za elimu na afya, uchumi na mengineyo. Vile vile tunaiomba serikali itambue vile vile dhamana ya viongozi wa dini katika jamii na iwashirikishe hata katika maamuzi yoyote yaliyohusu jamii ili kuzuia mgongano.
Baraza la Maulid hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu huitumia siku hiyo kukumbushana mafundisho na maagizo ya mtume wao. Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.